Idris Sultani sote tunajua kwamba design kwa sasa hivi yupo katika sekeseke au mkasa ambao ulimkumba baada ya yeye kuweza kumtakia Rais John Pombe Magufuli happy birthday kwa njia ambayo design kama ilikuwa kinyume na sheria za hapa Tanzania, au sio? Kwa hiyo sasa serikali ikachukua mkondo wake, manake sheria ikafuata mkondo wake, na sasa hivi yupo anashtakiwa kwa hilo kosa, japokuwa wengi wanasema kwamba alikuwa ajui, na yeye binafsi anakiri kabisa kwamba alikuwa ajui kwamba kumuishi kwa staili ile design kama itakwaza au itakeuka sheria za hapa Tanzania. Kwa hiyo hata juzi juzi hapa aliweza kuwa na press conference yeye pamoja na waandishi wa habari. Lengo lake halisi lilikuwa ni kuomba radhi kwa Mheshimiwa Rais kwa kile kitu ambacho alikifanya. Sasa leo bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram design kama ameweza, si unajua tena Idris ni mchekeshaji, kwa hiyo kupitia sanaa yake bwana, huenda ikawa ndo tabia yake kasha, yani ameshazoea kabisa kuishi hivyo. Sasa yeye hajajali kwamba anakosa, hajajali kwamba binafsi bado hajamaliza ile kesi yake au mkasa wake, ila akaweza kupost caption kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao unasema kwamba kwa jinsi ninavyoipenda Polisi Daily, tena asubuhi naanzisha biashara ya kuuza vitafunio Central, at least nitakuwa naenda kikazi. Alafu kwa chini akaja akasema kwamba kama kuna watu wenu Central nipeni oda zenu sasa, vitumbua ni vichache sana. Sasa hiyo caption bwana imeweza kuzua gumzo na kila mmoja ameweza kuiongelea kwa upande wake. Kuna wengine wanasema maybe inaweza ikamzidishia makosa eh. Si unajua tena serikali yetu. Kwa hiyo maybe inaweza ikamzidishia makosa, au wengine wanasema kwamba ni utani tu ambao Idris Sultani kaufanya kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo comment ni nyingi sana na mimi nikaona si kitu, hebu ngoja nipite nayo nije nikusomee comment baadhi ambazo watu wameweza kucomment hapa chini baada ya Idris Sultani kuposti ile caption kwenye ukurasa wake wa Instagram, au sio? Kuna comment nyingi nyingi tu kama vile Wolper Stylish aliweza kusema kwamba pole sana, tatizo lako hujui kununa, lakini kiukweli naumia kama rafiki yako, pole sana dia. Idris Sultani akasema thank you so much mami, sawa eh? Sasa kuna mwingine akasema kwamba I believe in highest power you will be okay. Idris Sultani naye akajibu kwamba amina bro, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba sijui kwa nini walikurudishia simu. Idris Sultani akaweza kusema kwamba lini walinirudishia? So unajua tena katika ile interview ambayo alifanya Idris Sultani aliweza kusema kwamba vitu vyake vingi viko mikononi mwa polisi. Kwa hiyo design kama sasa huyu shabiki akawa anaulizia kwamba vipi bwana, sijui kwa nini walikurudishia simu, maana caption design kama imeweza kuchanganya watu, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba nenda na toroli la maepo pia utapata wateja tu. Kuna mwingine akasema kwamba you have a productive head. Unaona eh? Kwa hiyo kuna mwingine akasema kwamba hujakoma tu eh. Huyu mwingine anasema kwamba uendelea kuposti ujinga tu wakati mheshimiwa kasha kuonya. Kuna mwingine akasema kwamba chapati ziko za kutosha. Huyu alikuwa ni Ebitoke, au sio? Ebitoke bwana aliweza kusema kwamba chapati zipo za kutosha, maana wewe umesema kwamba ni vitumbua tu ambavyo unaviuza pale Central. Sasa kuweza kujibu chochote, lakini kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba shenzi sana wewe mtoto, mtaji ukikua tutafungua mgahawa kabisa pembeni ya Central, nitasimamia mimi. Huyu alikuwa ni Lady Jaydee ambaye aliweza kusema hivyo kwamba pole sana, ashenze sana wewe mtoto, mtaji ukikua design kama tutafungua mgahawa mwingine pembeni ya Central na nitasimamia. Alafu Idris Sultani akasema kwamba yes, na tutaweka VIP lounge kabisa wafungwa, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba itakuwa vyema zaidi. Mwingine akasema kwamba good idea. Huyu mwingine akasema kwamba dawa haijakuingia tu bado eh. Huyu mwingine akasema kwamba sasa watakusomea miaka wewe, bado msala haujapoa unaleta mambo mengine tena. Kuna huyu mwingine anasema kwamba hope utapata content za show pia, yani uja na idea za vipindi kutokana na matukio unayoyaona huko. Kwa hiyo huyu design kama alimpa ushauri kwamba kutokana na matukio ambayo anayaona huko Central, basi afanye tu aje na idea au content, alafu aje na nini, aje na kipindi kutokana na matukio ambayo aliyakutana nayo huko Central, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba una balaa wewe. Kuna mwingine akasema kwamba mrudisheni huyo tena, bado hayuko serious, au sio? Aya, akasema kwamba wamrudishe tena gerezani au Central kwa sababu bado hayupo serious. Kuna mwingine akasema kwamba kaka, utaongezewa miaka. Kuna mwingine akasema kwamba pole sana kaka, au sio? Kwa comment ni nyingi sana na mimi nimeamua kukusogezea baadhi ili design uone kwamba ni kiasi gani ambavyo watu wameitikia hicho kitu, au sio? Sasa endelea kusubscribe, kushusha comment yako pia itakuwa vyema zaidi. Tukutane tena baadaye.